Tunatarajia mashindano yetu yataanza mapema sana, kwa maana ya kwamba kutakuwa na maandalizi ya burudani na pia kuna watoto Mapinduzi Cup itaanza minamo ya saa 10. Watakapomaliza wao, maandalizi mengine ya burudani yataendelea, lakini muda wetu ni ule ule wa saa 2:15 ndipo tunapotarajia fainali yetu kuchezwa. Na kama mnavyojua kwamba fainali hiyo itakuwa ni baina ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Viingilio havijabadilika kwa sababu daima kombe hili linakuwa ni kombe la sherehe ya Mapinduzi, na kwa mwaka huu tunatimiza miaka 58. Kwa hiyo viingilio vyetu vinakuwa havitazami sana kukusanya mapato na kupata biashara faida zaidi, bali tunajaribu kuweka viingilio ambavyo wananchi wataweza pia kuingia. Kwa hiyo tutakuwa na viingilio vya shilingi 3,000 kama kawaida, tutakuwa na viingilio vya shilingi 5,000, tutakuwa na viingilio vya shilingi 10,000, viingilio vyetu vya kila siku, isipokuwa kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe fainali, na kwa vile iko usiku, tumeongeza kidogo kipengele kimoja cha waingiaji wa uwanjani ambapo kutakuwa na VVIP ambayo itakuwa 15,000, lakini hizo tiketi ziko so limited kwa sababu zimetolewa 50 tu. Nafikiri mtaweza kuona wenyewe, huwezi kulinganisha na idadi ya majukwaa mengine.